Oya.
Ndo hasira ndugu yangu.
Vitu vinatia hasira.
Nini?
Vitu vinatia hasira. Yaani kusema la kweli mambo ambayo yanaendelea kwa Yanga Afrika yanatia hasira. Mimi nasema tu ukweli, haya mambo yanavyoendelea yanatia hasira. Hivi refari kweli refari? Hivi sisi tunawapigania, tunawatetea, pengine maadhabu mnayopewa ni makubwa. Maadhabu ambayo mnapewa pengine ni ya kibinadamu. Lakini kuna muda mpaka sisi tunawatetea sasa mnatukatisha tamaa. Hivi refari kweli ndo maamuzi yale ya kuyafanya kwenye mchezo huu? Kuanzia dakika ya kwanza alishaonesha kabisa kama yupo katika upande wa kuhakikisha Young Africans haiondoki na ushindi leo, inadondosha alama. Jamani, ifike wakati kwenye ligi yetu timu bora, sawa, timu yenye wachezaji wenye quality, timu ambayo imejiandaa vizuri, iacheni ishinde, iacheni iongoze ligi, iacheni ikusanye alama. Lakini kuitengenezea mazingira ya kudondosha alama, huu sio mpira.
Kwamba kuna ambao wanaitengenezea Yanga.
Yanga inatengenezewa mazingira ya wazi wazi ya kudondosha alama, yani haifichiki. Kuanzia mechi za mfululizo back to back, kila baada ya siku mbili Yanga tunacheza. Sawa, haina noma, tuna kikosi kipana, tuna wachezaji ambao wanaweza kujituma, sawa, haina shida, sisi tunapambana. Lakini basi hadi waamuzi hivi, mwamuzi wa leo, ngoja nikuulize, mechi ya leo ulivyoiona ilivyokuwa na intensity ya hali ya juu, faulu zilivyokuwa zipo nyingi, kweli mechi ile ya kuongezwa dakika 2? Tuweni tu wa kweli. Haya, tutoke hapo.
Mwamuzi si ana sana hesabu.
Ana sana hesabu. Kwa hiyo zile dakika zilizopotea kwa ulingana mechi ilivyokuwa inaendelea, yani ile dynamic ya mchezo, kweli ya kuongezwa dakika 2. Haya, tutoke hapo. Yani akichezewa faulu mchezaji wa Azam, refa anapuliza. Mchezaji wa Yanga Afrika, refa anapeta. Sijui umeelewa? Haya, tujeni kwenye penati ya mwisho ya Dube jamani. Dube ile si ni penati ya wazi? Hata wewe nikupe filimbi unapuliza penati. Mwamuzi na anaangalia hivi. Jamani, ifike wakati hii Yanga Afrika kama mtaki endelee kuchukua makombe, mtuambie hamtutaki kwenye ligi na mseme kabisa kwamba hatuwawezi. Tafuteni, nendeni mkacheze ligi ya Misri huko na Al Ahly. Hii sio level yenu, mtuambie.
Kwamba mlistahili alama tatu.
Za wazi kabisa, za wazi. Max alikuwa offside gani? Ile ya Max clear onside kabisa, unaenda kuweka offside. Haya, ile ya Dube si penalty ya wazi? Feitoto akisogelewa tu faulu. Yaani Feitoto akisogelewa tu faulu. Haya, Akaminko leo alikuwa anastahili kumaliza mchezo. Yule nani yule mtu mzima wao anaitwa nani yule? Himid Mao yule. Yule alikuwa anastahili kumaliza mchezo. Alivyomfikia vile nani Max Nzengeli. Yaani kaenda kabisa straight, ilikuwa red card. Lakini refa kapeta kadi mpaka shinikizo. Yaani sasa hivi faulu wachezaji wa Azam wanaomba kwamba hii iwe faulu, hii iwe kadi. Faisal amemwambia mwamuzi kwamba hii faulu na refa kapuliza kaeka faulu. Mambo gani hayo jamani? Ifike wakati Yanga Afrika kama hamuiwezi muambie mtu hawezi. Sio kutusababisha kutengeneza mazingira sisi kudondosha alama. Yaani wanachokifanya ni kuiforce Yanga Afrika idondoshe alama. Ndio kinachoonekana cha wazi.
Yanga ndo timu inaongoza dakika 2,
Na gepu linazidi kupungua Baraka.
Sisi sio shida, gepu kupungua, gepu kuongezeka sio shida.
inaongeza dakika mbili. Ingekuwa Simba hata dakika 10
Sisi tunachokijua, sisi tutaendelea kupambana, sisi tutaendelea kutetea ubingwa wetu. Yanga Afrika tukate tamaa, sisi kama watoto wa kambo, unavyotuonea, unavyotufanyia magumu, sisi ndo tunazidi kupambana.
kabisa,
Lakini wanachokifanya ni uongo. Simba huwezi ukakuta mambo kama hata siku moja mechi za Simba.
na uwezo ukakuta dakika 2 ameongezwa Simba hata 10 hajaongezwa.
Hata mara moja. Si unanielewa? Huwezi ukakuta mambo kama hayo. Sasa tunaenda wapi na mpira wetu? Bodi ya ligi TFF mpo wapi haya mambo jamani, tuyaangalie.
Tukishambulia tumewaotea
Hawa marefari kila siku mnawaelekeza, kila siku mnawaelekeza. Mpaka lini haya mambo? Yaani unamwona kabisa refa alikuwa na maelekezo kabisa.
na
Refa alikuwa na maelekezo ya wazi kabisa. Tunafanyaje hivyo?
Binadamu.
Ah, sio binadamu, kuna makosa ya kibinadamu lakini kuna vingine wanaviona viko wazi, viko too much. Si umeelewa? Sisi sasa hivi tunataka kutetea mataji yetu. Sisi tunapambana kutetea mataji yetu, ndio maana tulalamikia ratiba zenu mnazotupangia za ajabu ajabu. Sisi tunajua kwamba ili uwe timu kubwa lazima ukutane na songo mbingo kama hizo, lakini zisifike wakati zikazidi. Hii inachofanya ni kuzidi, ni too much.
Baraka, Baraka, unataka kuniambia hakuna ubora wowote ambao walikuwepo nao Azam leo hii?
Ngoja nikwambie kitu, tuongelee mpira, sawa? Azam na Young Africans wanapokutana mechi inakuwa nzuri, mechi inakuwa tough kwa sababu wote wanakuwa wamejiandaa vizuri na wote wana wachezaji ambao wana madaraja makubwa, sawa, japokuwa tunawazidi kwa level fulani, lakini kwa mechi ya leo Azam totally amewekwa mgongoni, yani totally amependelewa, asingeweza kutoka na alama mechi ya leo. Azam
Kwamba amebebwa?
amebebwa wazi wazi, clear kabisa, Azam leo amebebwa.